HAITI, baba wa majanga ulimwenguni kidemokrasia, wamepita viongozi 58 kuliongoza taifa hilo. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwadagasia. Muhariri ni Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Jovenel Moise, rais wa HAITI, ameuawa usiku wa kuamkia tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2021 nyumbani kwake na kikosi cha watu waliokuwa na silaha nzito, wakihofiwa ya kuwa walikuwa ni makamanda wa taifa hilo. Na mke wake punde baada ya kupelekwa hospitali, na yeye ameripotiwa jioni ya tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2021 kwamba amefia hospitalini baada ya madaktari kushindwa kuokoa maisha ya First Lady Martine Moise, japo kuna baadhi ya taarifa zinasema bado yupo hai ila anapambania maisha yake. Hivyo taarifa za kudai ya kwamba amekufa zimekanushwa kwamba bado mwanamama Martine yupo anapumua. Kwa kilichomtokea sio kigeni katika taifa hilo ambalo kila mwaka limekuwa na majanga yake. Miaka ya karibuni taifa hilo limekuwa katika sintofahamu ya kisiasa na migogoro ya hapa na pale, na ni moja taifa masikini ulimwenguni, mbali na kuwa na historia kuntu pamoja na kuwa taifa la kwanza kumtandika Bonaparte ulimwenguni. Jovenel Moise alihudumu kama rais wa 58 wa HAITI, ambapo katika uchaguzi wa mwaka 2016 matokeo ya awali yalionyesha ameshinda, lakini hakuteuliwa mpaka mwaka 2017. Hiyo yote ni kutokana na kutokuwepo kwa utulivu ndani ya taifa hilo. Kwa asili ni mfanyabiashara na alizaliwa mnamo tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 1968 mpaka kifo chake anakamilisha miaka 57. Mwaka 2019 kulitokea maandamano makubwa yakimtaka jiuzulu, na kuna ambao wanadai muda wake ulikuwa unaisha mapema mwaka 2021. Lakini kulingana na madai yake ni kwamba alichelewa kuapishwa, hivyo muda wake unaisha mwaka 2022. Hakujua historia ya HAITI vizuri. Wanajeshi wachache wasiojulikana wakaamua kumlambisha udongo, huku mke wake wakimwonja kidogo na punje za risasi. HAITI ni nchi yenye zaidi ya miaka 200. Pia ni nchi ya kwanza ya watu weusi kuwa jamhuri na ya kwanza kutokomeza biashara ya utumwa ulimwenguni. Lakini imekuwa na dosari nyingi za uongozi na mivutano ya hapa na pale katika miaka yote hiyo 200. Ndani ya HAITI suala la uongozi bora kwao ni kitendawili. HAITI, the poorest nation in the northern hemisphere. Rais huyo Jovenel Moise alipigwa risasi yeye pamoja na mke wake Martine, ambaye hali yake inaonekana kuendelea vyema. Lakini mnamo tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2021, First Lady Martine alitaarifiwa kuwa ameaga dunia akiwa na miaka 47. Lakini hata hivyo taarifa hizo hazikuwa za kweli. Kulingana na Richards ni kwamba muda wake wa kuongoza HAITI ulitegemewa kuisha mwezi wa 4 mwaka 2021, lakini aliendelea kukataa kwamba muhula wake unamalizika mwaka 2022. Hakuna amani ndani ya HAITI, ambapo taifa hilo lina watu milioni 11, idadi inayotaka kuwa sawa na jiji la Kinshasa ama Nairobi. Kumekuwa hakuna utawala wa amani tangu utawala wa Jean Bertrand Aristide ambaye aliongoza taifa hilo kwa shida kutoka mwaka 2004. HAITI haijawahi kuwa na amani kwa siku za karibuni. Itakumbukwa pia mwaka 2010 ilikumbwa na tetemeko kubwa la ardhi na kuua watu wa kutosha. Mtaalam Moise tangu ameingia madarakani mwaka 2017 amekuwa akiongoza nchi kwa matamko na kufanya kila namna kuhakikisha anasalia madarakani. Mara kwa mara Umoja wa Kimataifa umekuwa ukiingilia na kunyosha kidole mwenendo mbovu na wahovyo taifa hilo, lakini hata juhudi za Umoja wa Mataifa na mataifa ya haki za binadamu haujazaa matunda. Katika historia ya ulimwengu na watu wake kwa ujumla, mwaka 1492 Mtaalam na mbakaji Christopher Columbus alifanikiwa kukiteka kisiwa hicho. Miaka 200 baadaye Haiti ikawa chini ya Ufaransa na Wafaransa wakafungua mashamba ya miwa hapo na kupeleka watumwa kibao kwa ajili ya kuzalisha sukari, wakapata kutajirika kwa mgongo wa watumwa weusi. Mashetani wakubwa hawa watu. Katika ukuu wa Mwafrika mnamo mwaka 1801, mtu mwenye kukumbukwa sana aliyefahamika kama Toussaint Louverture akaanzisha mapambano na Wafaransa na kufanikiwa kufuta biashara ya utumwa na kuwafurumusha Wafaransa. Kipindi Haiti inapata uhuru wake, Marekani ilikuwa inaongozwa na rais wa tatu Thomas Jefferson, mmiliki mkubwa wa watumwa nchini Marekani, na ndio nyakati hizo Bonaparte yupo katika ubora wake Ufaransa. Baada ya Haiti kupata uhuru wake vyema, taifa hilo lilikuwa chini ya utawala wa mtumwa mmoja anafahamika kama Jean Jacques Dessalines, ambaye walimuua mwaka 1806. Sijui mwamba aliwakosea nini. Yaani ngozi nyeusi kutawalika huwa ni ngumu sana. Kama hiyo haitoshi, mwaka 1915 Marekani wakaivamia Haiti kibabe na wakaitoa Haiti kwa muda mrefu mpaka Marekani walivyojiondoa katika kipindi cha vita vya pili vya dunia mwaka 1943. Lakini bado Marekani aliendelea kuwa na ushawishi ndani ya Haiti kisiasa na kiuchumi kwa muda mrefu sana. Yaani Haiti ni baba wa majanga ulimwenguni. Mnamo mwaka 1937, kipindi Ghana inapambana kupata uhuru wake, serikali Dominika ilifanya mauaji ya kiraia mpakani mwa mataifa hayo mawili. Kitendo cha Dominika kuua raia maelfu wa Haiti ilikuwa ni oda kutoka kwa dikteta mvuta bangi Trujillo, na hii kulijenga uhasama mkubwa sana baina ya mataifa hayo mawili. Haiti, baba wa majanga ulimwenguni. Mwaka 1957 kwa kupitia nguvu ya jeshi aliingia mbabe mmoja madarakani aliyefahamika kama Papa Doc ama Francois Duvalier. Huyu mwamba aliongoza Haiti kutoka mwaka 1957 akawa mbabe. Ni mmoja viongozi bedui kuwahi kutokea katika historia ya Haiti. Papa Doc mwaka 1964, kipindi Tanganyika tunaungana na Zanzibar, Francois Duvalier alijitangaza kuwa rais wa milele ndani ya Haiti. Papa Doc kama haitoshi aliongoza Haiti mpaka mwaka 1971 alipokufa kwa ugonjwa wa moyo siku 7 kabla ya siku yake ya kuzaliwa ili atimize miaka 64. Baada ya kufa, watu wa Jamhuri ya Haiti wakapumua kidogo. Haiti, baba wa majanga ulimwenguni. Baada ya kifo cha Papa Doc mwaka 1971, nafasi yake ilichukuliwa na mtoto wake aliyefahamika kama Baby Doc, ama kwa majina yake halisi alifahamika kama Jean Claude Duvalier, ambaye aliingia madarakani akiwa na miaka 19 na kuwa ndio rais mdogo kabisa ulimwenguni. Wanasema mtoto wa nyoka ni nyoka. Mwaka 1971 alipoingia madarakani, Baby Doc ama Jean Claude Duvalier alikuwa mbabe zaidi kuliko baba yake, na watu wa Haiti wengi walijichimbia Florida nchini Marekani, na wengi wao walifia baharini, yaani ikawa bora baba, maana mtoto alikuwa wa moto zaidi. Wanasema wembe ni ule ule siku zote. Mwaka 1986 kipindi Kaguta Museveni anaingia madarakani, kwa upande wa Haiti Baby Doc alipinduliwa na kukimbilia Ufaransa, huku nafasi yake ilichukuliwa na Jenerali Henri Namphy. Huyu mwamba naye hakudumu katika nafasi yake. Ndani ya miaka miwili akapinduliwa na Jenerali Prosper Avril, na hii ilikuwa mwaka 1988. Yaani Haiti walikuwa wanabatizana kwa maji ya moto, yaani visasi juu ya visasi. Miaka miwili baadaye naye Prosper Avril mambo yakamshinda, presha ikawa kubwa mno. Mwaka 1990 mtaalam Prosper Avril na yeye akabwaga manyanga na kujiuzulu kama rais wa Haiti. Ukafanyika uchaguzi mkuu ndani ya Haiti, akashinda mtaalam Bertrand Aristide, ambaye aliwaaminisha watu wa Haiti ya kwamba angemaliza umaskini ndani ya taifa hilo.
Bertrand Aristide alikuwa ni mchungaji, yaani mtumishi wa Mungu na mwanasiasa wa kwanza kuchaguliwa kwa njia ya kidemokrasia katika taifa hilo. Huyu mwamba alizaliwa mnamo tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 1953. Aliongoza nchi kutoka mwaka 1990 mpaka mwaka 1991, ambapo alipinduliwa na jeshi la taifa hilo, ambapo Haiti iliongozwa kijeshi mpaka 94. Kwa msaada wa Marekani ndipo Jean Bertrand Aristide aliporudi tena, aliongoza kutoka mwaka 1994 mpaka 1996, na kutoka 1996 akaongoza mpaka 2001 na 2004, ambapo alikuja kupinduliwa na jeshi dogo kutoka Dominica na kumwondoa madarakani, ambapo alilazimika kukimbilia Afrika ya Kati na baadaye anaenda kuishi Afrika Kusini. Baada ya kukaa uhamishoni kwa muda mrefu kama miaka 7, ndio mbabe Jean Bertrand Aristide alirudi Haiti mwaka 2011, huku akiwa ni mmoja wa viongozi waliodumu muda mrefu madarakani ndani ya Haiti kuliko kiongozi mwingine yoyote yule katika historia. Hakukuwa na utulivu ndani ya Haiti toka mwaka 2004. Watu wanachinjana tu kama kuku, hakuna amani kabisa. Mwaka 2006 ukafanyika uchaguzi tena na Rene Garcia Preval akachaguliwa kuwa rais wa Haiti. Akaongoza kutoka mnamo tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 2006 mpaka mnamo tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 2011. Ni mwanasiasa mkongwe ndani ya Haiti na amewahi kushika wadhifa mkubwa kama waziri mkuu mwaka 1991. Huyu mwamba aliaga dunia mwaka 2017 huku akiwa na umri wa miaka 74 pekee. Anakumbukwa kwa mengi akiwa kama rais mwaka 2008 mpaka mwaka 2010. Katika utawala wake anakumbukwa kwa mengi akiwa kama rais mwaka 2008 mpaka mwaka 2010. Katika utawala wake kulitokea maandamano ndani ya Haiti kutokana na hali ngumu sana ya maisha, milipuko ya magonjwa, rushwa pamoja na uhaba wa chakula katika taifa hilo. Mwaka 2010 kulitokea na tetemeko kubwa la ardhi ambapo watu 100,000 mpaka 300,000 walipoteza maisha na uharibifu mkubwa sana kutokea ulimwenguni kote. Watu wakachanga pesa za kutosha kwenda kulisaidia taifa la Haiti, lakini mbali na misaada yote hiyo, bado Haiti ilikuwa ina hali mbaya sana kiuchumi, kijamii pamoja na kisiasa. Watu wa Haiti hawakuchoka, wakataka mabadiliko makubwa katika taifa hilo. Mwaka 2011 uchaguzi mkuu ukaitishwa tayari kumchagua kiongozi mwingine. Katika uchaguzi huo alishinda mtaalamu mmoja aliyefahamika kama Michel Martelly. Kutoka mwaka 2012 mpaka mwaka 2014 maandamano kama kawaida yakaanza tena. Ugumu wa maisha, rushwa na uongozi wa hovyo, watu wakimtaka Michel kuachia ngazi maana ameshindwa kuendesha taifa. Michel Joseph Martelly alikuwa ni mwanamuziki bora kabisa katika historia ya taifa la Haiti na aliongoza taifa hilo mpaka mwaka 2016. Amezaliwa mnamo tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 1961. Kwa sasa ana umri wa miaka 60. Haya ndiyo majanga ya taifa la Haiti, ambapo asilimia 58.6 ni masikini wa kutupwa na hali ya uchumi ni mbaya mno miaka yote. Na kulingana na sensa ya mwaka 2019, Haiti wapo milioni 11.26, lakini bado wana umaskini mbaya sana na ndio taifa pekee masikini linapatikana magharibi mwa ulimwenguni.